Vipi la mama?
Poa.
Mbona kama saa hii usiku huu sikuelewi?
Amna, kuna watu nawasubiri wako hapa kuja kunifuata.
Sema nini, usimsubiri sana. Kutokana nini wanaume sasa hivi si miausho. Ila mwanaume kweli huwezi jua kwenye maisha yako anakutakiria nini. Sema nini? Tuondoke magetoni ukapumzike, alafu asubuhi nyota mcheke yenye kiroho safi.
Hapana kakangu, asante.
Sema nini? Ni wewe mwenyewe tu kwa mwaminifu. Ukiniamini mimi nakuamini. Mimi nitalala chini, utalala juu, mzungu wa nne baridi, tuondoke. Poa, kuja sasa usiku sasa saa ngapi?
Hapana, asante.
Mwangalia saa hapo hivi maisha. Kwa kama vipi? Vipi mama?
Hapana, asante.
Tuondoke bwana. Sasa hii manane, usiku sasa hii manane, kwa manane.
Hapana. Asante kakaangu. Asante, hapana.
Sema nini mama? Usijali, kama utojali tuondoke.
Hapana.
Mama, au vipi?
Hapana kakaangu, asante.
Oya, vipi wakwetu?
Kama kaa brother, ni oji bro.
Kwema? Toka kule naona unamvutavuta mtoto wa kike, sasa sijajua kama kuna changamoto.
Mrembo nyewe nimemkuta akasimama kwenye nguzo manane sana na usiku hapo, sio kweli ukicheki mtoto wa kike vipi hapo brother?
Okay, sawa. Mimi nimeelewa.
Kweli bro.
Hebu niachie mimi nizungumze naye, kwa sababu unavyokuwa unamlazimisha hivyo inakuwa haileti picha nzuri. Alafu kila kitu
Sema nini? Baridi yenyewe kwa heshima brother.
imeisha bobu. Vipi na
Safi.
uko salama? Usiku mzito namna hii na unaongea na watu hatarishi kama yule kijana, mnafahamiana?
Simfahamu kabisa.
Kwa sababu kutokea kule nilikuwa naona situation ambayo inaendelea. Alikuwa anakulazimisha.
Alikuwa ananiuliza sijui niende naye wapi na nijaribu.
Huyu kijana mimi namfahamu vizuri, ni kijana wa hapa mtaani kwetu, lakini matukio yake ni matukio ambayo yanasikitisha, na kama ingetokea umekubali kwenda naye popote pale, mimi nafikiri usingerudi ukiwa salama, usingekuwa mzima, kwa sababu mimi namfahamu vizuri. Tuachane na hayo. Kwa nini usiku mkubwa kama huu uko hapa peke yako?
Acha tu kakaangu, yani nilikuwa nipo na wenzangu. Sasa kwenye heka heka na nini wakaniacha yani. Wenye wamepanda gari wameondoka, kwa hiyo hapo ndo unaona hapa ndo hivi nipo yani. Wenzangu wameniacha.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba upo hapa muda mrefu na hauna mahali pa kwenda usiku huu. Mimi naweza kukusaidia kwa usiku mmoja, lakini nina changamoto. Kama utaweza kuimudu changamoto yangu, nafikiri itakuwa ni njia ya kukusaidia wewe na tunaweza tukasaidiana. Mimi na mke na na mtoto pia, lakini wamesafiri, wameenda mkoani. Kwa hiyo naweza nikaenda na wewe pale kwangu ukalala kwa usiku mmoja, then asubuhi patakapokucha ufanye taratibu za safari za kwenda ambapo unataka kwenda.
Sawa kakaangu, asante, nashukuru.
Mtaa wetu unatisha nyakati kama hizi, wauni ni wengi, zaidi ya kukuibia tunaweza kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo kama hutojali, nikuchukue twende nyumbani kwangu ukapumzike, then patakapokucha Ufanye taratibu za kwenda unapotaka kwenda.
Sawa kakaangu, asante, nashukuru.
Okay. Tunaweza kwenda.
Sawa.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali kwamba mimi na mke na mtoto pia, ila wamesafiri. Kwenye siku mbili tatu hizi wanategemea kurudi. Kwa hiyo nimekuleta hapa nikusaidie kwa usiku mmoja tu, ila kikubwa zaidi nategemea utulivu kutoka kwako. Kama ikitokea wakaniona nimemuingiza mwanamke mwingine ndani wa tofauti, basi tutazua mambo mengi sana. Kutakuwa na sintofahamu nyingi, na hii italeta taharuki. Kwa hiyo nategemea utulivu mkubwa kutoka kwako. Nimekukaribisha kwa upendo, nikusaidie kwa huu usiku mmoja. Kesho pakikucha utaenda unapotaka kwenda. Kwa hiyo karibu sana, jisikie amani, kuwa free.
Asante sana. Nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Okay, maji ya kunywa.
Ndio.
So, maji haya hapa karibu.
Samahani, situmiagi maji ya kwenye ndoo. Nilikuwa naomba unisaidie maji ya kwenye chupa.
Hautumiagi maji ya kwenye ndoo? Umesema hautumii maji ya kwenye ndoo?
Ndio.
Sasa dada yangu, kote huko tumetoka, tumeyapita maduka mengi. Ulishindwa kusema kabla hatujafika hapa?
Ndio maana nimekuomba samahani kakaangu.
Hapa itabidi nikamwamshe Mangi nimsumbue. Nimekuamini. Kwa hiyo naomba utulivu.
Sawa, hamna shida.
Narudia tena, naomba utulivu.
Hamna shida kakaangu.
Oh, Mangi, Mangi, Mangi.
Nini tena Richi?
Samahani bana, samahani. Naomba nisaidie maji ya 500.
Maji ya 500. Sawa. Ni maji tu.
Naomba maji Mangi.
Ah, sawa. Haya hapa haya.
Bwana asante. Sasa kuna kitu muhimu nilikuwa nimesahau. Una zana, una kondo.
Kondo.
Zana kondo.
Lakini wewe si mume wa mtu.
Sasa Mangi, maswali gani hayo unaniuliza rafiki yangu? Wewe ni shida yako si hela? Nikie kondomu.
Aendelea na umaraya wako. Hizi hapa ni za buku hizo.
Hizi ni zile za buku.
Ndio.
Hazija expire lakini kondomu zenyewe.
Sija expire.
Okay basi sasa.
Lakini hela yangu bado hujanipa.
Mangi, ni kweli sijakupa hela. Mimi yenyewe hapa nimekuja ghafla ghafla mbio mbio. Ila kesho asubuhi mzigo wako mimi nauleta Mangi.
Uwe mwaminifu.
Usijali Mangi.
Uwe na roho ya Kikristo.
Mangi unamjua Mkristo? Basi sawa, asante Mangi.
Sawa.
Okay.
Nani? Ah. Leshi. Ha, karibu.
Asante. Samahani. Nimekuja kwa mpenzi wangu, nyumba hii hapo.
Ha.
Chumba hicho hapo. Sasa mimi niache peke yangu, naogopa.
Achana naye, njoo huku. Karibu, mimi mwenyewe sina mpenzi. Ingia.
Samahani, asante asante.
Mimi mwenyewe sina mpenzi.
Kweli.
Hivi mbona huyu mwanamke atulii? Kumwacha ndani dakika mbili tu ameshatoka. Nimemficha, lakini ametoka kwenda kuongea na Tekenya. Na mimi Tekenya namjua vizuri. Sijui kesho ataongeleka maneno gani hapa mtaani. Huyu mwanamke ananiharibia sana. Najuta hata kumpa msaada. Hivi wewe nilikuambiaje wakati natoka hapa na wakati nilivyokuleta? Si nilikwambia nahitaji utulivu? Na nikakuelekeza kabisa huu mji wetu ulivyo. Watu wa huu mtaa mimi nawajua vizuri, na ndio maana nilikuweka wazi kila kitu. Na nikakwambia kabisa nina familia na imekaribia kurudi. Sasa unatoka, mimi kutoka kidogo kukuletea maji, unatoka unaenda unazungumza na watu tena.
Kwani nadhani una kitu kibaya nimemweleza? Nimwambia tu kwamba mimi nimekuja kwa mpenzi wangu na ameniacha peke yangu humu ndani. Kwa hiyo nilikuwa naogopa.
Mpenzi?
Baby. Wow. Ah. Vipi na mwanangu?
Yule mwanamke alikuwa anakuambia nini?
Ah, bwana yule mwanamke bwana alichoniambia kaja kunitangazia. Bwana nilimtangazia bwana kaja kwa mpenzi wake. Alafu mpenzi wake kamwacha ndani au kule ndani akawa anaogopa kukaa peke yake. Ndio akaja kunigongea mimi. Sasa mimi namwambia aingie ndani atulie, basi mpenzi wake atapokuja atoke aende kwa mpenzi wake.
Hey, shoga yangu. Nilishafika mbona?
Piga siku ya leo hii. Sasa awamshe usiku kama una moyo, lakini usiku huu aondoke.
Hey, nimefika na kumbia, yani ni pazuri
Ila kama unakinga na hili swala,
Nasikia kama
sana. Na yani
nasikia tu wako ndani, sijui wako wawili.
hapana.
Ila kama kuna wawili nipe mmoja bwana. Mimi na upwilo. Jina
Unajua nini Jefo? Huyu mwanamke mimi ananichanganya, simuelewi.
ndio hicho nilichokwambia wewe, piga leo usiku huu aondoke.
Hebu sikiliza sasa, yuko peke yake. Sikia okay.
Sasa kila simu huyu.
Sikia.
Sema kama nilivyokuambia bwana, kama wawili moja.
Sikia nikwambie, huyu yuko peke yake, isipokuwa ananizalilisha, ananijengea vitu vibaya.
Ana makelele.
Mke wangu atakaporudi itakuwa ni shida.
Hebu kamcheki.
Kwa samahani kwa usumbufu ndugu yangu.
Ah, wewe kamcheki kwanza, sio ya kupata ukulu.
Samahani.
Ah, watu wengine bwana jamii. Ah, katika mwanamke mwenye mwenye maokota. Bado ungeshukuru umekuja kwangu, ushukuru. Acha mke wako akufumanie uone kipigo utachokipata.
Unataka unukaga na pua. Nitacheka wewe. Aje leo wewe. Yaani yule shemeji aje leo, naambia aje leo.
Hii yani ni pazuri, nimependa mno. Jamani, niko live.
Hivi wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa? Umekuja katika maisha yangu ili kuniharibia? Nimeshakupa utaratibu wa hii nyumba, kila kitu nimekuelekeza, lakini hauelewi. Unapiga makelele, mtaa mzima unakusikia, majirani wote wanasikia kwamba kuna mtu yupo ndani. Na kila kitu nimekuambia kwamba mke wangu anakaribia kurudi, kaa kwa utulivu. Kwani swala la utulivu kwako limekuwa changamoto? Au umekuja ili kuniharibia? Kwani unafanya mambo ya kishenzi ya kipumbavu ambayo mimi sijakuruhusu kufanya? Utulivu umekuwa changamoto tu kwako.
Jirani. Jirani. Jirani.
Sasa jirani umefuata nini huko juu jamani?
Mimi mwenyewe sielewi, yani nimeamka tu yani najikuta niko huku juu na nililala ndani kabisa mimi mwenyewe kwa akili zangu.
Sasa jamani, mimi nakutoaje huko juu jamani?
Fanya tu mpango nisaidie mimi nishuke huku, tutaongea mengine nikishuka huko, maana nasikia kizunguzungu sije nikadondoka, naogopa.
Basi sawa, ngoja niende hapo kwa jirani nikaombe msaada. Basi kuwa makini eh. Chukua ngazi, twende tukamsaidia yule binadamu.
Sawa mkuu.
Vipi jirani, hapo ngazi ilipokaa unaweza ukashuka?
Jamani, asanteni sana. Ngazi inatosha hapo hapo, mimi nitashuka. Haina shida. Ndugu zangu jamani, mimi nawashukuruni sana. Ndugu yangu nakushukuru sana. Jirani nakushukuru mno. Yaani isingekuwa ni wewe sijui ingekuwaje leo. Na ndugu yangu nikuombe njoo basi uchukue hela ya soda. Maana kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Njoo.
Ayo, uko juu ya bati umefuata nini?
Kama ndo unavyoona nimeamka juu ya bati, na usiku wa leo vitu vikubwa sana vimenitokea. Nimelala kwa shida, usingizi wangu umekuwa ni wa shida. Yaani nimehangaika sana, kuna vitu vilikuwa vinanitokea vya kunitisha, sijalala. Yaani nimepata usingizi sio katika mazingira tu ya kimungu Mungu. Umeona? Nakuja kushtuka leo asubuhi ndo najikuta niko juu ya bati. Nilikuwa nashangaa, mbona kitanda leo ni kigumu? Umeona? Katika kutafuta tafuta simu sasa ndo nikajikuta nimeshika jiwe. Shangaa jiwe limetoka wapi? Kufumbua macho hivi, niko juu ya bati. Nikajihisi kama naota, sio unanielewa? Lakini kushtuka ni kumbe ndo kwenyewe ni bati, ni jua ila hapo limetoka na niko juu, yani nashangaa mabati mengine, manyumba mengine, yani ndo kitu kama hicho. Ndo katika kuangaza angaza hivi ndo nikaamua sasa nipige kelele, ndo kukuita sasa, na wewe bahati nzuri ndo ukawa umeniitikia, ndo nikapata msaada. Emfikiria kama ndo ingekuwa wewe haupo ningefanyaje? Ningeshukaje mimi? Si hatari
Pole jirani.
kwa kweli. Yaani katika hivi vitu vyote vilivyotokea, mimi hapa nina wazo la kuhama. Yaani sitaki kabisa kukaa hapa.
Kuhama?
Ndo nataka iwe hivyo.
Unaweza ukatoka hapa ukaenda kwenye nyumba zingine huko, ndo kwanza ukakuta mambo ndo magumu kuliko hapa. Mbona kuna njia tu nyingi jirani, ili tuweze kujua chanzo cha hili jambo ni nini katika nyumba. Kuwa na uvumilivu, alafu shusha hiyo pressure uliyokuwa nayo.
Njia
Ndiyo.
au tuende kwa mganga nini?
Kwa mganga, ila ni njia mojawapo. Ila njia zipo nyingi sana jirani. Tutafanya uchunguzi ili tuweze kujua hii nyumba ina tatizo gani. Sawa? Kuwa tu na amani. Mbona sijapata taarifa kamili ya hili jambo lililomtokea? Nitalifanyia uchunguzi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu, karibu sana.
Asante mganga. Mganga, mimi nimekuja na shida. Na shida yani nyumbani kwangu kule kuna mauzauza. Kuna mauzauza, yani naweza nikaweka tu vitu hivi nyumbani, nikitoka nikirudi, ninavyorudi hivi nakuta vitu vimevurugwa vurugwa. Yaani vinakuwa vinahamishika yani bila kuona kitu chochote ambacho kinavifanya vitu vihame. Kwa hiyo nimekuja unisaidie mganga. Kama leo nimejikuta nimeamka asubuhi, nimeamkia juu ya bati wakati nilala ndani vizuri kabisa. Na hata hiyo usiku wenyewe sikulala. Kuna vitu kama vilikuwa vinanitokea tokea vya kunitisha tisha. Kwa hiyo ndo changamoto yangu hiyo mganga, naomba unisaidie. Ndio.
Kutokana na tatizo lako lilivyojificha, hebu twende tukaangalie yaliyojificha. Sasa naomba unisikilize kwa makini mwanadamu.
Sawa.
Angalia kwa makini mwanadamu. Kama ulivyosikia sauti, tuendelee kutazama na picha utaiona.
Mama yangu!
Kutokana na uzito wa tatizo lako, nimeona niende huko nje nikaweke uzio ili tuwe salama.
Nafikiri umesikia hizo sauti. Kuna viumbe vilitumwa kuja kwenye dunia yetu. Unaowafuatilia ni viumbe hatari sana kijana. Nyumba unayoishi wewe ni nyumba kusadikika, haionekani kwa macho ya wanadamu, unaiona wewe tu. Kwa kifupi, umepanga katika nyumba ya majini, na yule Mariamu jirani yako ni jini hatari sana.
Mganga, Mariamu yule sio mtu hatari, mbona mimi naishi naye kama ndugu?
Lakini tambua, kwenye kile chumba unachokaa wewe wameshakufa wapangaji wenzako. Wewe ni mtu wa kwanza kuishi na Mariamu vizuri, na sio bure bure, kuna sababu.
Sababu?